Rais wa Marekani Donald Trump amesema maagizo yaliyotolewa na maafisa wa afya kukabiliana na virusi vya corona kama watu kutokaribiana yataendelea kutumika kote Marekani hadi mwisho wa mwezi Aprili. Trump alisema awali kwamba muda wa maagizo hayo ungemalizika ifikapo Pasaka ambayo ni katikati ya mwezi Aprili.
On Easter, we probably, well, that could be a peak. That could be a peak period.
Huenda maambukizi yangefika kilele chake wakati wa Pasaka.
That could be the peak, sadly to say, that could be the peak number of deaths before it starts coming down.
Sidhani kwamba huenda pia wakati huo ukawa kilele cha vifo kabla idadi kuanza kupunguka.
No, that was aspirational. We had an aspiration of Easter.
Lakini unaposikia idadi ya maambukizi na vifo, hatuwezi kufanya mambo ambayo yataongeza maambukizi.
But when you hear these kind of numbers and you hear the potential travesty, we don't want to do anything where we don't want to have a spike up.
Tunaweza kufanya hivyo wakati maambukizi yanapungua, halafu ghafla yanaanza kuongezeka tena.
We don't want to do it soon. And then all of a sudden you go down, you're coming down, and then you start going up again. Because we discussed that could happen. And we don't want that to happen.
Marekani sasa ndiyo nchi yenye idadi ya juu ya maambukizi kote duniani mbele ya China na Italy. Mshauri wa matibabu katika White House Dr. Anthony Fauci ameonya kwamba virusi vya corona vinaweza kuua zaidi ya Wamarekani 200,000.
The number I gave out is based on modeling.
Idadi ya watu niliyosema inategemea na ukarabati wa afya na inaweza kutokea iwapo hatua zaidi hazitachukuliwa kukabiliana na virusi hivi.
And I think it's entirely conceivable that if we do not mitigate to the extent that we're trying to do, that you could reach that. Yeah, it's possible.
Inawezekana sana.
I mean, you could make a big soundbite about it, but the fact is it's possible.
Tunachojaribu kuzuia kisifanyike ni vifo kutokea. Tunajaribu kuzuia vifo na maambukizi.
What we're trying to do is not let that happen.